Moja ya jambo kubwa ambalo SNS siku zote tumekuwa tunalisimamia ni kuhakikisha tunaishirikisha audience yetu ama mashabiki zetu katika kila kitu ambacho tunakifanya. Sasa hata kama ni habari tutaweka, ndio maana kila siku tunasema kwamba una mtazamo gani? Tunataka kusikia wewe mwana SNS, pengine unaizungumziaje habari hiyo. Of course tunasema tuna spark conversation ama tunachochea gumzo. Sasa mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. Kuna kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinaendelea social media, tukaona isiwe tabu tu, na pengine mwana SNS unaweza kujiuliza mbona SNS hatusemi kitu? Kwa nini nimekaa kimya kutokana na hivi ambavyo vinaendelea mtandaoni kuhusisha ndoa ya Alikiba? Kama ulikuwa umepita kwenye peji mbalimbali Instagram na baadhi ya maeneo mengine mbalimbali, unaweza kuwa ulikutana na hii habari na imekuwa ni habari kubwa sana. Na sisi kama SNS siku zote tumeendelea kusimamia misingi ya kwamba tunatoa habari ambayo tayari ina uthibitisho. Tunataka ukisikia kitu hapa basi moja kwa moja kiwe ni kitu cha kweli. Sasa utakumbuka Alikiba kwenye interview ambayo aliifanya Clouds FM alieleza kuhusiana na ndoa yake na akasema kwamba yeye na mke wake bado wako pamoja, hawajaachana. Lakini kwa nini watu wamekuwa wanazusha hizi habari? Habari zinazidi kuwa kubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, na wengine wakitengeneza mpaka story mbalimbali. Nilichofurahi ni kwamba unakumbuka nilikwambia nimemfollow mke wa Alikiba Instagram na alikuwa hajani accept, lakini good news ni kwamba jana akaweza kuni accept. Kwa hivyo nina access ya kuona kila kitu ambacho anakiposti kwenye account yake. Kuna mtu mwingine anaweza akauliza hajani accept vipi? Kwa maana kwamba account yake ilikuwa private. Mtu akiweka account private huwezi ukaona mpaka yeye akuruhusu. Umeelewa? Kwa hivyo yeye akisha kuruhusu basi unaweza ukawa unaona kila kitu ambacho anakiposti kwenye page yake. Kwa hivyo akaweza kuniruhusu tangia siku ya jana na sasa hivi ninaweza nikaona kitu ambacho amekiposti. Sasa aliposti kwenye Insta story, aliweka tu aliandika tu voice note. Watu wakawa wameichukua ile na kutengeneza story na hadithi nyingine zikawa zinaanzia hapo kulinganisha na uvumi ambao unaendelea sasa hivi. Sasa tunajiuliza, kwanza tunataka leo tushirikiane na wewe mwana SNS, tusaidiane kwenye hili. Unadhani ni kwa nini pengine watu wamekuwa wakiendelea kuleta chokochoko kwenye ndoa ya Alikiba? Kwa nini watu wanaamini kwamba ndoa ya Alikiba haipo? Ni swali ambalo sisi wenyewe hatuna majibu ya moja kwa moja, lakini tutaweka mitazamo yetu na wewe vile vile utatusaidia kuweka mtazamo wako. Na ndio maana tunasema kama SNS tunachochea gumzo ama tuna spark conversation. Sasa tutataka kwanza utuambie katika kuchangia kwako, unadhani je, lifestyle ya Alikiba ndio imepelekea haya yote kuwepo sasa hivi? Kwa sababu unafahamu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hapendi kushare maisha yake binafsi kwenye mitandao ya kijamii, na hata mke wake ukiangalia sasa hivi ana followers 36,000 tu, tofauti na ustaa wa Alikiba. Pengine Alikiba angekuwa na mposti posti ama kumention ama kutag sana account yake, angekuwa na followers wengi sana, na usishangae kwamba watu wengi hawaijui account ya mke wa Alikiba na amekuwa aposti mara kwa mara. Jambo la pili, je, unadhani kipindi kile Abdukiba na Alikiba wanasherehekea birthday ya mtoto wa Abdukiba, na tunafahamu kwenye ile birthday Abdukiba alikuwepo na ex wake na hakukuwa na mke wa Alikiba wala mke wa Abdukiba. Wengi wameiweka hiyo na inazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, wakidhani pengine ndio sababu kubwa ambayo imepelekea ama ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea haya wanayoyazusha kwamba ndoa ya Alikiba imevunjika. Lakini tukumbuke pale pale Alikiba kauli yake alisema kwamba yeye na mke wake wako sawa. Tunachotaka mwana SNS utuambie ni kwa nini labda unafikiri Alikiba amekuwa akizushiwa mambo haya ama ndoa ya Alikiba imekuwa ikizushiwa mambo haya. Tumekupa hizo sababu mbili ambazo zinazungumzwa sana ama zinatajwa sana kuwa miongoni mwa chanzo cha uvumi huu, au sio? Lakini ni uvumi ambao Alikiba mwenyewe aliukanusha. Kwa hivyo tunataka wewe utuambie ni kwa nini labda unafikiri uvumi huu umekuwa ukiendelea kutokea huku social media, na ndio hiyo ndio maana halisi ya SNS, kwa maana ya kwamba tunazungumza na watu wetu.
Ya, ni kweli kabisa, ndio maana halisi ya SNS kuzungumza na watu wetu. Ni kweli hii issue ilianza muda kidogo, lakini ilianza kama masihara hivi, na mimi nilihisi pengine baada ya muda itapotea na watu watakuwa hawazungumzi, lakini imekuwa tofauti kidogo. Watu wamekuwa wakizungumza sana mtandaoni, kila mtu akizungumza cha kwake, wengine wakiamini, wengine wakiwa hawaamini. Lakini bahati nzuri ni kwamba Alikiba mwenyewe amekuja kulizungumza na kusema kwamba yeye na mke wake wapo sawa. So kama mume mwenyewe amezungumza mwenye mke kwamba kama wako sawa, hakuna labda cha mtu mwingine anaweza akawa na nguvu ya kuzungumza kama ndoa yao imevunjika. Na ikumbukwe Alikiba alimuoa Amina Rikesh, huyu mke wake, mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo mpaka sasa ndoa yao ina kama mwaka mmoja hivi na miezi 5. Sio muda mdogo sana, au sio? Sio muda mdogo sana, lakini pia sio muda mrefu sana. Sasa kumekuwa na tabia hizi mtandaoni, Watu kuzusha labda taarifa, kuanzisha taarifa ambazo unakuta mwisho wa siku hakuna ambaye ana source maalum, ana chanzo maalum cha kuzungumza au kuwa na uhakika. Kama unakumbuka wakati fulani msanii Ambwene Yesaya AY, yeye pia alizushiwa kwamba yeye na mke wake wameachana, ndoa yao haiko sawa. Ikaja ya AY ikapotea. Lakini Alikiba imeanzishwa mpaka sasa hivi bado watu mtandaoni wanaizungumza, yani bado kila mtu amekuwa akizungumza cha kwake. Sasa ndio maana tunasema labda tuzungumze na nyinyi na nyinyi mtuambie labda mnafikiri nini hasa kinapelekea Alikiba kuzushiwa haya mambo kwenye familia yake, yeye na mke wake Amina, kwamba watu wanasema hawako sawa. Chris amesema pengine labda ile maisha ambayo Alikiba anaishi si mtu wa kwenye mitandao sana, yani si mtu wa kuposti au kuweka maisha yake halisi mtandaoni, pengine upelekea watu kuzungumza haya. Au ni ile issue ya sherehe ya birthday ya mtoto wa Abdukiba, pengine watu wakazungumza labda kwa nini hatukumuona mke wa Alikiba wala mke wa Abdukiba katika sherehe ile. Watu wanasema pengine sasa hii ndio sababu ya msingi kwamba ndoa ya Alikiba haiko sawa. Lakini Abdukiba alijibu hili swala kwenye moja kati ya media, aliulizwa kwa nini wake zao hawakutokea, na yeye akasema kwamba, namnukuu, alisema ni kweli wake zetu hawakuwepo kwenye sherehe ya birthday ya mwanangu. Mke wangu amesafiri, yupo Zanzibar, na mke wa Ali kwa wiki 3 sasa yupo Kenya. Kwa hiyo ndoa zetu hazina tatizo lolote kama watu wanavyosema. So Abdukiba anasema kwamba mke wake alisafiri, alikuwa Zanzibar, na mke wa Ali Bibi Amina yeye yupo Kenya kwa wiki 3 sasa, ndio maana wao hawakuwepo kwenye sherehe ile. Sasa naona Abdukiba anasema pia kwamba hawana shida kwenye ndoa zao, lakini bado kumekuwa na watu wanazungumza sana mtandaoni kwamba ndoa ya Alikiba imevunjika, ndoa ya Alikiba imevunjika. Sasa tujui nani ambaye ni source wa hii taarifa.
Sawa, kama Abdukiba alivyoongea kwenye hiyo interview kwamba mke wa Alikiba amesafiri na yuko kule kwao kwa muda wa wiki 3. Unaweza kufahamu yule ni familia. Kuwa Tanzania na Kenya ni kuna umbali fulani. Kwa hivyo kuna time anahitaji kwenda kusalimia familia yake, kuwaona ndugu jamaa na marafiki. Ni vitu vya kawaida sana kwenye ndoa na sio jambo la ajabu sana. Lakini tujiulize, kwa upande wangu nadhani maisha ya Alikiba, ukizingatia Alikiba amekuwa ni mtu maarufu sana, ustaa wake watu wanatamani pengine kuna vitu fulani angekuwa anavifanya, kuna vitu vingi ambavyo angekuwa anavionyesha kwenye jamii. Watu wajue, yani watu walikuwa wanapenda sana kuwa connected ama kujua nini kinaendelea kwa Alikiba, maisha yake yakoje na vitu vingine kama hivyo. Vitu ambavyo Alikiba amefunga mageti, hataki kuvionyesha. Yani kawafungia milango ya kwamba maisha yangu yatabaki kwangu, hayawezi kuwahusu nyinyi watu wa mitandao. Na ndio maana ukipita kwenye peji ya Alikiba hutakuta picha ya mke wake ambayo ameposti post, unajua zile tofauti na watu ambao mara atapiga hapa sijui yuko wapi, akaenda vacation na mke wake ataonesha katoka labda huko anakula nyumbani, yani hivyo maisha fulani hivi ya ku show off sana. Alikiba ameweza kuyakwepa maisha hayo. Na mtakumbuka Alikiba amekuwa anasimamia sana misingi ya dini. Unafahamu ni Muislamu na amekuwa anaishi sana kidini zaidi. Na nakumbuka hata kuna interviews nyingi sana amekuwa akifanyiwa, anasema mimi sioni hata sababu ya kufanya baadhi ya vitu, mbali na kwamba najua mimi ni maarufu na nina uwezo wa kufanya chochote kile, lakini kuna baadhi ya vitu naviepuka kutokana na kwamba siku zote amekuwa akisema kwamba hajui kesho yake atakuwaje, unaelewa. Kwa hivyo anajitahidi sana vitu ambavyo havina ulazima wa kufanyika asiwe anavifanya, na ndio maana masuala ya kumposti mke wako social media of course haina ulazima wowote. Kumpatia mke wako umaarufu haina ulazima. Imagine Amina ni mke wa star mkubwa Tanzania, ana followers 36,000 tu. Angalia Alikiba alivyoweza kuyahimili ama kuyamiliki maisha ya Amina sasa hivi na kuzuia upepo wote wa social media, kwa sababu unaweza ukashangaa moja ya vitu ambavyo vinapelekea ndoa nyingi kuvunjika ni masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa mfano, Alikiba angempa umaarufu mkubwa Amina huko social media, Instagram labda ana followers wengi sana, watu lazima wangeanza zile stories za kwenda kumsumbua kwenye page yake, kumvuruga na nini, unajua vitu kama hivyo. Alafu ukizingatia Amina, yes, Amina ambaye hakuwa maarufu anakuja kuingia kwenye ulimwengu wa umaarufu, ingekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuzoea kipindi hiki na vitu vingi ama pressure za social media kuzihimili ingekuwa ni ngumu sana. Na ndio maana naweza kusema Alikiba ametumia akili kubwa kwa maana ya kwamba kuhakikisha anampa mke wake maisha yale yale ambayo ametoka nayo kule kwao, kwa maana ya kwamba anaendelea kumzoesha kwenye maisha yale yale. Kama hakuwa maarufu basi acha aendelee kutokuwa maarufu kwa sababu amemuoa akiwa na hali hiyo.
Na ukizingatia kwamba mitandao ya kijamii imekuwa inaua mahusiano ya watu wengi sana, especially watu maarufu sana. Mahusiano yao yanavunjikaga huku huko Instagram kutokana na kwamba watu wanachonganisha vitu, huyu atasema hiki, itakutanishwa picha ya fulani na fulani, mwisho wa siku ndoa zinaharibika. Kwa hivyo kwa haraka haraka unaweza ukapata picha kwamba Alikiba ameweza kufanya haya kuepukana na hayo, lakini kama tulivyosema leo tunakupa nafasi kubwa ya wewe kuweza kuweka mtazamo wako zaidi.
Yeah, mfano mzuri ni kwamba ambao mfano uko hai, umezungumzia ndoa nyingi kuvunjika au mahusiano kupitia mitandao ya kijamii, ile pressure ya watu mtandaoni. Hebu jiulize kitu kimoja. Amina ameposti kwenye Insta story ile voice note, neno tu voice note, na account yake iko private, lakini pia na followers wachache. Lakini jiulize inakuwaje ile posti imeenea kwa kasi kwa asilimia kubwa kwenye kila peji ya udaku Tanzania. Watu wameichukua, na hapo tu yuko na followers wachache na account yake iko private. Watu wameichukua, wanajiuliza kwa nini Amina ameposti na kuandika voice note, kuna nini? Ni kweli mtu anapokuwa anaposti kitu waga kuna kitu anamaanisha, yani ipo sababu ya msingi ya yeye kuposti hicho kitu. Yeye ameposti voice note tu, so watu wanajiuliza kwa nini Amina amepost kitu hicho, wanaunganisha matukio. Sasa pengine ile issue ya ndoa yao kuvunjika labda inahusika na hii post yake, na unajiuliza ni kwa nini watu wamechukua hiyo post kwa asilimia kubwa, account yake na followers wachache na ni private. Sasa assume angekuwa sio private alafu iko na watu wengi wamemfollow, ingekuwaje?
Of course naamini ingekuwa ni vurumai kweli kweli, au sio? Sasa mwana SNS, sisi leo hatutaki kuongea sana, tunataka wewe tukuachie mjadala huu utueleze. Cha kwanza, zingatia sababu ambazo tumekupa, unadhani kweli ndio zimepelekea watu waendelee kuvumisha uvumi huu. Alafu share maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments. And then kama bado hujasubscribe ama bado hujajiunga na familia ya wana SNS, make sure unafanya hivyo, kwa sababu huku sisi tunasema tunajiachia tu, tunachochea gumzo, tunakupa nafasi ya wewe kusema chochote kile ambacho unajisikia. As long as huongee maneno mabaya, basi sehemu ya comments hapo inakuhusu. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donut.